Haleluya! Karibu sana kwenye semina ya nguvu ya maombi. Ninakukaribisha tena katika sehemu ya 10 ya semina yetu. Mimi naitwa Mwalimu Frank Bwenge. Ninakukaribisha kwa maana kuna kitu kizuri ambacho Mungu anataka niseme na wewe. Sasa baada ya kuwa tumesoma vitu vyote vile na sehemu ya mwisho tukazungumzia maandalizi ya maombi, na nikakwambia moja ya vitu ambavyo unapaswa uwe makini sana kabla ya kuomba ni kuhakikisha unatakasa ufahamu wako, kuhakikisha unatakasa moyo wako, mawazo ya moyo wako, mawazo ya ufahamu wako yasije yakaharibu pengine maombi yako, especially kama bado hujatengeneza sana na Mungu, kwa sababu Mungu husema kupitia mawazo kwa watu ambao wametakasa mawazo yao. Mpaka ufikie hiyo hatua, maana yake lazima kwanza uangalie maisha yako, lazima uhakikishe nafsi yako imekufa, imeacha vya dunia, imevitaka vya Mungu. Hapo ndipo ambapo mawazo yako tu itakuwa ni sauti ya Roho Mtakatifu. Amen. Na utakuwa na uhakika kupitia lile wazo, unajua kabisa ni Mungu anasema. Huo uhakika ili ufikie, maana yake ni spiritual sensitivity ya juu sana, ambayo ni ya mtu ambaye kaamua kuacha nyimbo ambazo zina mnajis, kaamua kuacha kuangalia videos. Kuna watu mnaangalia tamthilia mpaka leo hii, unaangalia asubuhi mpaka jioni, alafu unategemea usikie sauti ya Mungu. Hapana, labda hiyo tamthilia imuhusu Yesu, lakini sio tamthilia unaangalia Jumong, sio unaangalia nini. No, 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 no. That is not. Kwanza unapoteza muda. Huo muda kuna watu wanautafuta na wanautafuta. Amen. So hiyo ilikuwa ni sehemu ya 9, na leo tunaingia sehemu ya 10, na nakukaribisha sana mtoto wa Mungu. Kumbuka neno ambalo tunasimamia ni Wafilipi 4:6, ambalo kiufafanuzi utagundua ni kwamba sisi hatuwezi lolote pasipo kusali, pasipo kuomba na kushukuru. Maana yake mahitaji yetu ya kiroho na kimwili yatapatikana tu pale ambapo tutakuwa watu wa maombi. Ndio maana semina inaitwa Nguvu ya Maombi. Haleluya, haleluya. Karibu sana sehemu ya 10, ambayo hii sehemu inazungumzia kitu kinachoitwa mkono wa kupokea, mkono wa kupokea majibu ya maombi. Haleluya. Mkono wa kupokea kutoka kwa Mungu. Amen. Mungu ameweka wazi, ombeni nanyi mtapewa. Lakini shida ni kwamba kwenye kupokea kuna baadhi ya watu wanapata ugumu, kwa sababu of course anakuwa ameomba vizuri, lakini akishamaliza tu kuomba yale maombi yeye mwenyewe anayaharibu. Yaani anakuwa kama amemaliza tu kuomba na kama vile sitapata majibu. Ngoja nikwambie, huwa unasema hivyo japokuwa usemaji kwa maneno haya. Kuna kitu kinaitwa imani. Imani ndiyo mkono wa kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Imani ndiyo mkono wa kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Huwezi ukapokea chochote kutoka kwa Mungu pasipo na imani. Na ngoja nikwambie kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni roho, vitu vyake vingi vinatoka. Mungu akitaka kukupa kitu anakupa rohoni, afu ndo kinakuja kutokea mwilini. Maana yake ni hivi, imani ndiyo njia ya kuhamisha. Sawa eh? Imani ndiyo njia ya kuhamisha vitu vya rohoni vikaja mwilini kupitia ibada. Mtu ambaye unamwabudu Mungu na umuamini, huwezi ukaona matokeo yoyote hata kama unaabudu. So lazima ujue chochote unachokifanya lazima ukifanye kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Ni mwenye haki ndiyo, lakini ili aishi vyema, ili afanikiwe, lazima awe na imani. Sasa hii imani ni kitu gani? In short, imani ni nini? Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukisoma Waebrania 11:1, huku ndiko ambako imeelezea vizuri. Sasa watu wengi huwa wanasoma, lakini bahati mbaya ni kwamba huwa hawaelewi. Yes, huo ni ukweli kabisa. Na mimi Roho Mtakatifu alinifundisha hiki kitu. Alinifundisha vitu vingi sana. Of course imani hapa tukisema tuseme ni semina nyingine. Of course, kwa akili zangu niliwaza kufundisha semina ya imani, lakini baadaye Roho Mtakatifu ikabidi anifundishe watu kwanza wajue kuomba ili waje wajue namna ya kuitumia hiyo imani kwenye maombi.
Sema amina kama unanielewa. So imani, Waebrania 11:1 inasema nini? Imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni kweli hayajatokea, ni kweli hujayaona, ni kweli hujayanusa, ni kweli hujayagusa, lakini kuna ile hakika ya kwamba haya yatakuja kutokea. Lakini pia anatumia neno ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake hatuamini kwa kuona tena, lakini ni bayana kwa maana ya kwamba una uhakika wa ile jambo. Ni kweli umeomba, si ndio, upate mme. Ili tuseme una imani ni kwamba kweli huyo mme hujampata, lakini tayari ndani yako una uhakika kwamba Mungu amekupa mme. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio inaitwa imani. Na ngoja nikwambie kitu, hatuamini kwa sababu tumepokea. Hatuamini kwa sababu tumeona. Watu wengi wameshindwa hapa kuelewa. Si tunaelewana mpaka hapo? Watu wengi wameshindwa hapa kuelewa. Ngoja nikwambie, ukipiga magoti baada ya kumpa Mungu ibada ya kutosha, then kupitia ile ibada ukapeleka maombi yako, si ndio? Nataka nikwambie kitu kimoja. Ili Mungu akupe, lazima baada ya kuomba uamini ameshakupa. Kwa sababu Waebrania 11:6 inasema wazi, inaweka wazi, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo lazima ujue, kwa sababu umemtafuta, hicho kitu tayari amekupa, kwa sababu kama hautaamini hutampendeza na hatakupa. Yes. Ndio maana hata mwenye haki ataishi kwa imani. Vipi asiye na haki sasa? Maana yake I'm telling you, imani ndo mlango wa kuhamisha vitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuleta ulimwengu wa mwili, kwa sababu Mungu anafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Na mtu aliye rohoni, ukisikia mtu wa rohoni ni mtu mwenye imani. Hakuna mtu wa rohoni asiye na imani. Yes. Biblia inaweka wazi baadhi ya signals ambazo zinaweza zikaonyesha una imani ni kwamba ishara hizi zitaambatana, zitafuatana na waaminio. Ukisoma Marko 16:17 utagundua kitu hapo. Kwa hiyo kuna ishara ambazo zitafuatana na waaminio. Na by the way pale kaweka kwamba kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, ametaja na vitu vingine, wataweka mikono kwa wagonjwa watapata afya. Okay. Hizo ni baadhi tu. Maana yake nini? Imani bila matendo imekufa. Ili tuseme una imani lazima tuone matokeo. Lakini matokeo hayatufanyi tuamini. Kuna watu hayatufanyi tuamini. Kuna watu wanafikiria kwamba mimi nitamwamini Mungu tu akishanipa gari. Hiyo sio imani. Yes. Huo ni utomaso. Huo ni utomaso. Yes. Yaani unakuwa huna tofauti na Tomaso. Unataka kumwamini Mungu baada ya kuona. Nimekwambia imani haitegemei kuona. Ukishaanza kuishi maisha ya kwamba Mungu mpaka nione ndio, hauwezi kumpendeza Mungu. Na utajikuta unaishi maisha ya kutokupokea. Yes, ni mbaya sana. Utaishi maisha ya kutokupokea maombi yako. Haleluya. Usije ukamjaribu Mungu kwa namna hiyo. Kwa sababu Mungu hajaribiwi na kukosa imani kwako. Mungu anafurahishwa na wewe kuwa na imani. Ukisoma Wakorintho wa pili 5:7 inasema maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Ngoja nikwambie, hata kwenye maisha ya deliverance imani inatumika kote. Mfano umeombewa, si ndio? Imani ni nini? Ni kwamba umeombewa, maumivu bado unayasikia, lakini ndani yako unasema nimepona. Remember, imani sio jambo la kichwani, ni jambo la moyoni. Sasa tukizungumza hivi unaweza kuona unapata wasiwasi. Mtumishi anasema nini? Hiyo imani naitoa wapi? Nitakufundisha chanzo cha imani. Very very simple. Ndio chanzo pekee cha imani. Hivyo vingine vyote vinaingia humo humo. Umenielewa mtoto wa Mungu? Kwa hiyo ninachotaka kukwambia ni nini? Ninachotaka kukwambia lazima ujue leo kwamba hatuamini kwa ile milango mitano ya fahamu. Hauamini kwa sababu umegusa kama Tomaso.
Ndio maana Yesu hakufurahishwa na kitendo cha Tomaso kusema mpaka niweke mikono. Maana yake alimwambia, alivyokuja akamwambia, alimuona nini? Alimuona ni mtu asiyesadiki, asiyeamini kabisa. Na by the way sio kwamba alifurahishwa, hakupendezwa. Ndio maana akasema heri wenye kusadiki bila kuona. Imani maana yake ni hiyo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana, hayaonekani kwa macho lakini unaamini tayari. Kwa mfano ngoja nikwambie, ukiwa unamuombea mtu usifikiri utaona cheche zinaenda. Umeelewa? Na wewe unayepokea usifikiri kwamba kuna kitu utakiona ndio utapokea. Lazima tu uamini kwamba mtumishi huyu akitamka neno itakuwa. Ukifaulu kuishi maisha ya hivyo utaona ni wewe ni mtu wa kupokea. Watu wengi hawapokei kile ambacho Mungu anataka awape. Wameomba ndio sasa kupokea, wameombewa sasa, lakini kupokea wameshindwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukisoma Marko 9:23 utagundua kitu kimoja. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Yote yawezekana kwake aaminie. Yaani maana yake hivi, Mungu anaweza kufanya yote kama wewe unaamini. Kwa sababu ni Mungu mwenye uwezo wa kufanya yote. Lakini hafanyi yote kwenye maisha yako kwa sababu hauamini, huna imani. Hafanyi yote kwenye maisha yetu kwa sababu hatuna imani. Kama tungekuwa na imani, oh, Mungu angetushangaza. Ndicho Biblia inachosema hapa kwenye Marko 9:23. Yote yawezekana kwake aaminie. Kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yanawezekana. Sasa kama kwa Mungu yote yanawezekana, kwa nini tunamuomba hatupati? Kwa sababu ipi? Ule mkono wa kupokea kitu kinaitwa imani hatuna. Sasa naomba nikufundishe namna ya kuamini au chanzo cha imani. Hiki kitu kitaenda kukusaidia sana. Ukitaka kukua kiroho, lazima ukue kiimani. Hakuna ukuaji wowote wa kiroho pasipo kukua kiimani. Utakuwa unatudanganya. Yes. Na imani huhisi. Kumbuka nimekwambia haitegemei ile milango mitano ya fahamu. Hautaamini umepona kwa sababu unaona hamna maumivu. Unaamini umepona kwa sababu Biblia inasema nini? Kama yule ni mtumishi wa Mungu, ataweka mikono nawe utapata afya. Kwa jina langu atatoa pepo. Kama ametumia jina la Yesu na ni mtumishi wa Mungu, amini umepona kwa sababu neno la Mungu limesema hivyo. Halijaweka kigezo hapo kwamba awe na upako, halijaweka vigezo vyovyote. As long as ni mtumishi wa Mungu na amepakwa mafuta na Roho Mtakatifu, wewe amini. Sasa tunajaribu kwenda kinyume na neno, tunatafuta wenye upako, tunatafuta nini? Ndio maana tunajikuta tunaingia makanisa ambayo sio. Unaingia ndo unafungwa zaidi. Haleluya. Kwa sababu neno tunalitengeneza sisi kwa human reasoning, kwa kutoa sababu zetu wenyewe. Lazima uwe na upako, lazima, lakini Biblia haisemi hicho kitu. Kwa hiyo tumeandaa mazingira ya kutokupokea kwa sababu ya mazingira tunayoishi, mazingira ya confusion iliyopo. Umenielewa mpaka hapo? Yes, unaweza kupokea chochote kwa Mungu kama tu una imani. Warumi 10:17 inatuambia kitu kimoja. Warumi 10:17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Raba shanta raba haska. Nataka nikwambie kitu kimoja. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sio neno la tamthilia, sio story. Umenielewa eh? Sio kwa sababu umezaliwa kwenye familia ya watumishi. Imani haiji kwa sababu hiyo. Watu wengi hawajui. Kama umezaliwa kwenye familia ya utumishi na wasipokupa neno, bado huwezi kuwa mtu wa imani. Hata kama umezaliwa kanisani, kama haupokeagi neno, hujawahi kusikia neno, somi neno, utafakari neno, I'm telling you, hiyo haiwezi kukusaidia. Ngoja nikwambie leo, na kusikia neno peke yake haitoshi. Kwa sababu imani sio ya kichwani. Unajua unaweza ukasikia ukabakiza kichwani. Kama tunavyoweka kichwani matilio ya darasani. Unakalili, unakalili, alafu baadaye unakuja kuyasahau.
Unayasahau kwa sababu hayako moyoni, na wewe usomi ili yakae moyoni, unasoma ili ujibu mtihani. Ukisoma neno la Mungu ili ubishane na watu, haiwezi kutengeneza imani ndani yako. Lakini ukisoma neno la Mungu ili likae moyoni mwako, na katika moyo wako liweze kukushindia, likutakase, kwa sababu moja ya kitu neno linafanya ni kumtakasa mtu. Alafu kwenye kukutakasa kule ndo unaanza kuwa na tabia kama za Mungu. Soma Yohana 17:17. Haleluya. Sasa lazima ujue kumbe ili uweze kuwa na imani lazima uwe mtu wa kusoma na kutafakari neno. Kusikia na kutafakari neno. Unaweza ukasikia kupitia mahubiri yenye neno la Mungu ndani yake kama haya, ndivyo imani yako inakuwa. Ndio maana baada ya muda utaona dhambi ni adui kwako. Hizo ni dalili za kwamba imani yako imeongezeka. Kuna muda utafika unakuwa serious na mafundisho. Ukiambiwa andika notes unaandika. Maana yake huyo ni mtu aliyepanda imani. Ukitaka kujua imani yako iko chini ni kwamba una ignore, unadharau mambo ya kiroho. Hiyo ni dalili ya kuwa imani yako iko chini. Nimekwambia huwezi ukapanda kiroho bila kupanda kiimani. Huwezi ukashinda vita vya kiroho kabla hujashinda vita vya imani. Kwa sababu kabla hujapigana rohoni utaambiwa huwezi. Utaambiwa wewe kwanza huna upako. Mpaka ushinde hicho kitu useme hapana, neno la Mungu linasema ishara hizi zitafuatana na waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo. Alafu na wewe utasema hata mimi ni muamini. Ukiwa muamini utatoa pepo. Ukifika hiyo hatua, maana yake ile vita ya kiroho ambayo ni kinyume na lile pepo ndio utaishinda. Unajua kwa nini watu wengi wameshindwa kuamini kabisa? Mtoto ni mgonjwa nyumbani, huwezi kumwombea. Wakati Biblia inasema kwa jina langu wataweka mikono. Hawa hawakuwa mapadri, hawakuwa wachungaji. Ni mimi na wewe na hao mapadri, wote ni kitu hiki kimoja. Nataka nikwambie kama hiki kitu watu wangekijua kanisani, tungekuwa tunaingia wote tuna upako. I'm telling you, shetani angekuwa anakaa wapi? Kwa sababu shetani anatumia watu wale wale waliopo kanisani ambao wamegoma kuwa karibu na Mungu. Ndio anapanda mawazo, wanaanzisha migomo hao hao. Wanaanza kuharibu kanisa. Anakula tu sadaka, anakula sadaka. Mwingine aliye ambaye hayuko rohoni na yeye anadakia. Ila kweli mna connect, unakuta kanisa lazima life kanisa because limejaa watu ambao wanategemea wala mikate, hakuna ambaye ana kiu ya kumtafuta Mungu. Wote wapo kupokea. Haleluya. So neno la Mungu linakuja vipi? Linakuja kwa sababu ya neno la Mungu, kulisikia, kulitafakari. Unajua kutafakari, unatafakari mpaka unalisikia ndani yako. Umenielewa? Na kusikia huku ni kwa neno la Kristo, sio kusikia tu. Sio kusikia story tu zingine. Hapana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ni kweli unaweza ukaamini kwa sababu umesikia neno la ushuhuda, si ndio? Kabisa. Si ndio? Lakini kama lile neno la ushuhuda halijaambatanishwa na neno la Mungu ndani yake, Mungu hahusiki. I'm telling you, imani ambayo inapandwa pale sio imani ya Mungu huyu tuliye naye. Ni imani ya kuamini mafuta ya upako, ni imani ya kuamini utikichi maji yakiombewa utapona. Hiyo sio imani ambayo Mungu anaizungumzia, kwa sababu huko ni kuamini mafuta na maji na vitambaa. Watu wengi imani zao zimeharibiwa. Zimeharibiwa kwa sababu wameamini vitu ambavyo sio vya Kristo. Wameamini neno ambalo sio la Kristo. Neno limetoka kuzimu na wewe unakuja kuamini, unapiga na makofi. Haleluya. So imani mara nyingi inakuja kwa neno la nani? La Kristo. Hiyo ni imani katika Kristo. Lakini imani inaweza ikaja kwa neno la giza, na hiyo ni imani ya shetani. Ukaanza kuamini vitu ambavyo sio. Ndio maana kuna imani nyingi. Haleluya. Sasa watu wengi imekuwa rahisi sana kuamini vitu vibaya, lakini sio vitu vya Mungu. Ni rahisi sana kumwamini mtumishi wa uongo kuliko kumwamini Mungu, kwa sababu mtumishi wa uongo atarahisisha mambo. Wewe ukiambiwa usome neno ili umwamini Mungu, utaona kazi ngumu sana. Lazima kuanzia leo tujifunze. Kwanza, imani ndo mkono wa kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Lakini hii imani haipatikani kwa sababu unaenda kanisani tu. Haipatikani kwa sababu umezaliwa familia ya askofu. Haipatikani kwa sababu papa ni ndugu yako. Haipatikani kwa sababu hizo. Haipatikani kwa sababu umejiunga kwenye chama fulani kanisani.
Yes. Yaani ukielewa hii utaelewa, utabadilika. Lakini kama utaanza kuwa na kiburi, kukataa, haitakusaidia yoyote, haitakusaidia. Kuna wenzio wanapokea sasa hivi ninavyosema na watabadilika. Hapa ndo utakuta kuna wenzio kila siku wanatoa ushuhuda tu, wanatoa ushuhuda, wanatoa ushuhuda. Unajiuliza, mbona mimi siguswi? Kwa sababu ya imani yako. Kwanza lazima, Biblia inasema kwenye ile Nyakati wa Pili, kuna mahusiano kati ya kumwamini Mungu na kumwamini mtumishi. Hili ni jambo la msingi sana. Unajua Wanazareti walimdharau Yesu, ila kuna uwezekano walikuwa wanamwamini Mungu. Umenielewa? Na ngoja nikwambie, hawakupokea. Biblia inaweka wazi, hakufanya muujiza wowote. Biblia inasema sio kwa sababu walikuwa wamwamini Mungu, pengine walikuwa wanamwamini Mungu, lakini walishindwa kumwamini mtumishi wake, kwa sababu Yesu alivyoshuka na mwili, si ndio? Anakuwa mwana, anakuwa mtumishi kama sisi tulivyo wana. Umenielewa? Kwa sababu ya ule mwili. Umenielewa? Na alipaswa awe kama sisi, awe kwenye mwili ili atushindie dhambi kama ambavyo sisi tulipaswa tushinde. Umenielewa mtoto wa Mungu? Lazima ujue kitu kimoja hapa. Haleluya. Lazima ujue kitu ambacho kitakusaidia kwamba unaposhindwa kumheshimu mtumishi wa Mungu, mara nyingi huwa ni ngumu sana kupokea. Sisi tusivyo na aibu. Tusivyo na aibu. Yaani unatoka kumchamba mtumishi wa Mungu, umemsema padri kila siku, ananenepa tu, ananenepa tu, ananenepa tu. Alafu baadaye unaenda, baba naomba uniombee. Umemsema mchungaji wako. Kumbuka Mungu anaangalia hapo. Na Mungu haendai kinyume na neno lake. Naomba uniombee biashara yangu ifanikiwe. Ngoja nikusomee sasa. Biblia inasema nini? Mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika. Umenielewa mpaka hapo? Ya, kuthibitika ni kupitia kumwamini Mungu. Waaminini manabii wake. Manabii hapa kwenye Agano Jipya sisi sote ni manabii. Kwa sababu sisi tunaweza tukasikia Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, tunaweza tukasikia sauti ya Mungu. Mungu anaweza akasema na sisi. Kwa sababu zamani ambaye alikuwa anaweza kusema ni nabii tu, ni mtu aliyepakwa mafuta tu, ndo alikuwa anaweza kusikia Mungu anasema nini. Sasa hivi yoyote ambaye ananyenyekea mbele za Mungu, aliye kondoo, Biblia inasema kondoo wangu huisikia sauti yangu. Na sisi ni kondoo kama kanisa. Haleluya. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Unataka kufanikiwa kwenye huo ugonjwa uliopo upone, unataka kufanikiwa kwenye biashara, unataka kufanikiwa kiafya, unataka kufanikiwa kibiashara, kielimu, lazima ufike hatua umwamini na mtumishi. Ni ngumu sana unaenda kuombewa na mtu ambaye unamdharau. Wewe una tofauti na Wanazareti ambao walianza kusema huyu si mtoto wa seremala huyu. Huyu si ndo ndugu zake wapo hapa kina Yuda, kina Yose, kina nani, kina Yakobo. Haleluya. Kilichotokea ni nini? Hakuna walichopokea. Watu wengine wanafikiri watapokea, hasa kwenye maombezi. Watapokea kwa sababu tu watapokea. Mungu hawezi kwenda kinyume na neno lake. Ameshasema muamini yeye utathibitika, muamini mtumishi wake utafanikiwa. Usifikiri atageuza, hawezi kugeuza. Hiyo haigeuziki. Na ngoja nikwambie, Mungu anawaheshimu watumishi wake. Usifikiri. Mungu ni mtakatifu sana. Yaani Mungu ni mtakatifu sana. Anawaheshimu. Yaani na ukubwa wake wote Mungu ule alionao, lakini anawaheshimu. Ndio maana kuna sehemu imesema hivi, kwa maana umekuwa wa thamani machoni pangu na kuheshimiwa. Kuheshimiwa na yeye. Mungu huwa anaheshimu watu, alafu anawaheshimisha sasa. Na yoyote anayemdharau, kama Mungu amemheshimu yule mtu, wewe ukamdharau, lazima ukutane na vitu vibaya. Haleluya. Lazima tujifunze kuamini watumishi pia. Wewe umetoka kumsema ni mzinzi, umetamka kila maneno mabaya, yule padri, yule mchungaji, huyo askofu, huyo nani, huyo mtumishi wa Mungu. Alafu narudi kwake, unataka kitu fulani. Mungu ni mwenye rehema, of course. Kama hujatubu hiyo dhambi, manake bado hautafanikiwa, kwa sababu neno la Mungu limesema na Mungu hawezi kwenda kinyume naye na neno.
Haleluya. Sasa ngoja nikufundishe kitu. Ni kweli kabisa kuna watu wanasoma Biblia na imani hawana. Nataka nikwambie leo. Unajua kwa sababu gani? Intention ya kusoma neno kwanza. Wanasoma neno kwa sababu gani? Motives za kusoma neno, sababu za wao kusoma neno ni nini? Wanasoma neno ili wakabishane. Wanasoma neno ili wafundishe tu. Wanasoma neno, wamekuwa watu wa kidini, sio watu wa kiroho. Hawa ndo Mafarisayo, walikuwa wamemeza torati yote, lakini hawaishi yaliyomo kwenye torati. Kwa nini walikuwa hawaishi? Kwa sababu yalikuwa bado yapo kichwani. Unanielewa? Ilikuwa ni kama physics to biology. Unasoma kwamba kutengeneza ndege ni hivi na hivi na hivi, ila hauwezi hata kutengeneza. Umenielewa? Yaani unaandika vitu ambavyo hujawahi kuviapply. Na by the way, kwanza unaviona haviwezekani. Ndio maana ile kitu haiendi moyoni, inaishia kichwani. Sasa ili neno la Mungu likae kwenye moyo, kwa sababu imani ni ya moyo, sio ya kichwa. Faith is of heart. Yaani imani ili ifanye kazi, lazima lile neno litoke kwenye kichwa chako, kwenye ufahamu, liende kwenye moyo. Chochote ili kifanye kazi kwenye ufalme wa Mungu lazima kihamishwe, kitoke kwenye kichwa kiende kwenye moyo. Unakihamisha vipi? Meditation, kutafakari. Ndio maana tunakumbushwa lazima tuwe na tabia ya kutafakari neno kila siku. Na kutafakari ni kufanyeje? Unalifikiria, unaufikiria ule mstari, unafikiria, unafikiria, unafikiria mpaka unaanza kutoka, unafikiria, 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 aha, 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 kumbe, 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 shasha. The more unafikiria, you think, you ponder it. Unafikiria, unafikiria, unavunja vunja ule mstari wa Biblia, alafu baadaye unakuja unapata Roho Mtakatifu anaunganisha huko huko. Hapa ndo watu utakuta anachukuliwa kabisa kimaono, anapelekwa kama alikuwa anasomea ule mtini uliolaaniwa na Kristo, anachukuliwa mpaka Israeli, anaenda kuonyeshwa huu hapa. Haleluya. Ya, hiyo ni level nyingine. Umenielewa? Lakini ukiwa unaanza na utakuwa unatafakari mstari ule. Ndio maana utakuta sisi tunakusomea mstari alafu tukianza kuuelezea unaanza kuwaza, kumbe ulikuwa na maana hiyo. Why? Because kuna msaada Roho Mtakatifu ameachilia. Ili tafakari yako iwe na matokeo, lazima Roho Mtakatifu akusaidie. Huyu ndiye anayetuhamishaga, anatupeleka kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana unaona maono. Huyu ndiye ambaye anaachiliaga hekima, kwa sababu yeye ndo alivuvia hayo maandiko. Yeye ndo anayajua. Haleluya. Yes. Kwa lazima kuanzia leo ujifunze. Kama unataka kuwa na imani lazima uanze kutafakari neno. Sio kusoma tu Biblia. No, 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 no. Tafakari, tafuta hata dakika 30 kila siku. Unakaa unaanza kufikiria, kufikiria. Unaanza kuwaza ule mstari, unauwaza, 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 unauwaza mpaka Roho Mtakatifu anaungana na wewe. Akiungana na wewe utaona tu kama ni kuandika na kushauri ukitaka kumeditate chukua daftari. Sawa. Ule mstari anza kufafanua tatata. Kwa sababu ukikaa ufumbe macho wengine ndio kusinzia. Unaelewa? Chukua daftari anza kufikiria, unausoma, unarudia, unausoma, unarudia. Baadaye utaanza kupata taarifa. Kumbe imani chanzo chake ni kusikia. Aha, imani chanzo chake. Okay, imani ina chanzo. Oho. Kwa kuna watu hawana imani. Aha. Kama chanzo chake ni kusikia, kusikia. Kusikia. Okay, ngoja niendelee kusoma. Na kusikia huja kwa neno. Aha. Kumbe sio kusikia kila kitu. Umenielewa eh? Huku kusikia kwenyewe kunakuja kwa neno la nini? La Kristo. Unarudia tena kusoma ule mstari. Unaurudia tena. Kumbe ili usikie unahitaji neno. Yes. Biblia inasema aha, hiyo ni Warumi 10:17, anajaribu kukuonyesha namna ya kutafakari. Chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa kusikia kwingine kote hakuleti imani. Sio kila kusikia kunaleta imani. Ila kama tu ni kusikia kwa neno la Kristo. Kusikia kunakuja kwa hili neno.
Umenielewa? Utasikia kwa sababu umetafakari neno. Kama haujatafakari neno hautasikia. Na tatizo ni kwamba usiposikia huwezi kuwa na imani. Tutaona sehemu nyingi Yesu alifundisha kwanza ndo akawaombea watu. Unajua kwa sababu gani? Alipanda imani ndo akawaombea. Kwa sababu wasipopandikizwa imani hawapokei. Ndio maana na wewe inabidi ubadilike, upende tu kufundishwa. Watu wengi hawapendi kufundishwa neno la Mungu. Semina kama hizi za neno la Mungu watu hawazisikilizi. Ngoja nikwambie, ukiweka neno la Mungu kwenye moyo wako, sio kichwani, kupitia kutafakari, kwanza utashinda dhambi. Dhambi haiwezi kuwa inakusumbua. Wala mnasema yani mimi najitahidi nakuja naanguka, ni kwa sababu hujajaa neno. Kwa sababu neno likijaa moyoni mwako huwa linafanya utakaso, linatakasa. Maana yake uchafu uchafu wote linafuta. Zaburi ya 119:11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Ukiliweka neno moyoni hauwezi kutenda dhambi. Haleluya. Yaani tukitaka kupiga hatua za kiroho, neno la Mungu ni muhimu sana. Yaani ni muhimu sana. Na ngoja nikwambie, uponyaji utapokea kwa, ndio maana kuna mahali sehemu nyingi sana Yesu anasema imani yako imekuponya. Hauwezi ukapokea uponyaji kama una imani. Ngoja nikwambie, kuna imani ile ya kuzaliwa nayo, lakini hiyo ni ya wapagani. Sio wewe ambaye tayari ushamjua Kristo umeokoka, alafu umeganda hapo hapo. Na remember, ile imani ya mpagani imani hupimwa, ina vipimo. Mfano ile ambayo ya wokovu, mara nyingi tu ni ile imani ambayo Mungu ameiweka. Ukisoma Waefeso 2:8, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Maana yake ile imani ambayo ni kipawa cha Mungu iliwekwa na Mungu mwenyewe. Umenielewa? Ile imani ndio inakusababisha uokoke, ndio kuokolewa. Umenielewa? Alafu kisha ingia kwenye wokovu, lazima uanze kupanda kiimani, ndio kukua kiroho. Ukiganda hapo hapo, shetani anakuja kukubeba, anakurudisha tena kwenye giza. Watu wengi dhambi bado inawatesa kabisa, kwa sababu hawana neno kwenye mioyo yao. Wana neno moyoni, hawana neno kwenye mioyo yao. Wana neno kwenye vichwa vyao, kwenye akili zao, hawana neno kwenye mioyo yao, kwa sababu hawatafakari neno, hawakai wakatafakari neno. Wanasoma kama gazeti, hawatafuti. Ngoja nikwambie, moja ya njia ambayo unaweza ukaitumia kutafakari neno ni kufanya mstari kuwa prayer point. Kuwa prayer point, kuwa maombi, kuwa point ya kuombea. Sio, umenielewa mpaka hapo? Haleluya. Ya, ukiwa unaweza kufanya hivyo utapiga hatua. Ukiweza, ngoja tu nikutafutie mstari gani labda. Nikutafutie mstari gani? Ngoja nikutafutie mstari mmoja hivi ambao ni mzuri sana. Mfano kusoma wa Kolosai. Kolosai 3:1. Haya. Mfano wa Kolosai 3:3. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Haya, mstari kama huu mimi nitaanzaje kuomba? Huu ni mstari wa kumshukuru Mungu. Nitaanza kusema, Baba, asante Yesu mwema, kwa maana umekufa msalabani. Hakika ulikufa nasi tukafa pamoja nawe. Uliteswa tukateswa pamoja nawe. Ulifufuka tukafufuka pamoja nawe. Kwa maana Bwana, sisi tulikuwa wafu, na wewe Mungu ulipofufuka ulitufufua pamoja nasi. Nasi hakika uhai wetu sasa si wa kwetu tena, maana wewe uliyekufa kwa ajili yetu tulikufa pamoja nawe, na tukaweka uhai wetu kwenye maisha, tukaweka uhai wetu kwako, na hivyo uhai wetu umefichwa kwako. Asante kwa maana tuna ulinzi katika Kristo. Asante kwa maana umeficha uhai wetu kwako. Asante Yesu, asante kwa kufa pamoja nasi. Asante kwa maana e Bwana, Kufufuka kwako ni ushindi wetu pia. Asante kwa maana sasa maisha yetu yako chini yako, na wewe ni Mungu mwema ambaye hutatuacha. Unaona jinsi ninavyoomba, unaendelea kuomba huku na usoma ule mstari. Na haka ni kamstari kafupi, lakini unaweza ukapata prayer point. The more natamka, the more unaona nilivyoanza, nikiendelea naanza kupata vitu vizito, kwa sababu Roho Mtakatifu anaanza kuungana na mimi sasa. Naendelea, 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 Roho Mtakatifu anaendelea kuungana na mimi. Ananihamisha. Baadaye anaanza kunipa na mistari mingine ambayo inaendana na huu. Anaanza kunipa mistari mingine. Why? Because huwa nasoma Biblia. Hata kama nilikuwa sitafakari, wakati natafakari ndo anaanza kuleta ile mistari. Wengi hawatafakari, ndio maana wanasahau na mistari. Ukiwa utafakari Biblia, mistari utaisahau sana. Wewe uko busy kukalili mistari. Hatukalili kwa kuikalili hivyo unavyofikiri. Tunakalili kwenye kutafakari. Ukianza kuwa unatafakari mistari ya Biblia utaanza kuikalili. Kwa hiyo uko busy kukalili kama unakalili biology. Hatukalili hivyo, unakalili kwa kutafakari, kwa kufanya mstari kuwa prayer point. Hapo utaona mabadiliko makubwa sana. Usisome Biblia bila kupata prayer point, yani kitu cha kuombea. Hapo ndipo imani yako itaongezeka. Alafu imani yako, lile neno la Mungu, kwa sababu wewe nikwambie, mtu asiye na imani, unajua mtu asiye imani kuna wakati haamini hata kama kuna nguvu za Mungu. Yaani huyu ni kwamba anaenda kanisani. Ngoja nikwambie, moja ya watu ambao kabisa hawana imani. Kuna watu kiukweli wapo makanisani na imani ni ile ile ambayo ni kipawa cha Mungu, waliowekewa tu ili waokoke wamjue Mungu, ndo wanayo hiyo hiyo. Umeelewa? Na of course kuna imani haba, kuna imani ndogo, kuna imani pungufu. Biblia imezungumzia imani sehemu nyingi sana. Haleluya. Nitakutumia hapa, kuna chat bots ambao unaweza ukaitumia. Unaandika labda nataka mistari 10 kuhusu imani. Kuwa makini wanavyoandika ile mistari, nenda wewe usoma tu. Kwa mfano labda wameandika Wakorintho wa pili 5:7. Usisome ule mstari ulioandikwa na hiyo chatbot. Nenda kwenye Biblia kausome, kwa sababu kule jamaa wanafafanua tu, hawatumii hata Biblia unayoijua wewe, ila wanakuletea mistari. Kama ni Wakorintho wa pili 5:7, chukua ule mstari, achana na walichokiandika pale, achana na walivyokoti Biblia. Okay, itakusaidia. Unachukua mstari, kwa mfano nataka kuamini kuhusu uponyaji, chukua, andika mistari 10 inayohusiana na uponyaji. Kama una shida unapitia madeni, andika mistari 10 inayohusiana na uchumi. Kama unahitaji, alafu ile mistari chukua, anza kuitafakari. Kama unahitaji hiyo namba nikupe sasa hivi, utashangazwa kwanza. Utashtuka kama utaweza ukaogopa ukasema nini, lakini ile ni teknolojia. Sasa watu wengi wanaitumia kwa faida za kwao. Lazima teknolojia tuitumie kwa ajili ya faida ya ufalme wa Mungu. Sio unaingia kwenye mtandao unaanza kuangalia vitu vya ajabu. Ndio maana wengine mko hapa, maana yake tumeitumia teknolojia vizuri. Ndio maana tunasikiliza neno la Mungu. Teknolojia sio mbaya as long as umeamua kuitumia vizuri. Yes, lakini ukikosea kuitumia inakuharibu maisha. Unakuwa mvuta bangi, utajiuza, utafanya kila ujinga. So ninachojaribu kukuambia hapa kitakusaidia sana. Kwa imani ukishaanza kuwa na neno kwenye moyo wako, inakuwa rahisi kupokea chochote kutoka kwa Mungu, kwa sababu hautapokea kwa sababu umesikia story, ila una neno ndani yake. Lile neno ndo lina attract muujiza wako. Bila neno ndani yako huwezi kuattract muujiza wowote. I'm telling you ndugu zangu. Kwa sababu neno ni Kristo mwenyewe. Alichokisema Kristo kinavutwa na neema ya Kristo. Sasa kama huna Kristo ndani yako kinakuja vipi? Utaombewa, hutapokea. Na sisi watu kuna muda Mungu anatupa neema ya kujua kwamba huyu imani yake ni ndogo. Kwa hiyo tunachokuambia soma sana Biblia. Ukiona nakwambia soma sana Biblia, nimejua imani yako ni ndogo. Yaani unaamini kwa kichwa chako. Na shida ya kumwambia mtu uamini, huwa wengi wanakataa. Anakwambia naamini, naamini, naamini. Ila imani ambayo anaisema ni ya kwenye kichwa ambayo haifanyagi kazi. Imani ya kichwani kwako haijawahi kufanya kazi. Ndio maana utasema naamini na hauamini. Why? Haiko moyoni. Kwani kila mtu anasema anakupenda anakupenda kweli? Kwa nini hakupendi? Kwa sababu amesema tu kwa akili zake, moyoni kiukweli ana picha nyingine. Anataka kutumia kuacha. Ndivyo ilivyo kwenye neno pia. Watu wengi watakwambia wanaamini, lakini kile kitu hakiko moyoni. Kwa hiyo ni uongo tu.
Wanasema uongo, ndio maana hawapokei uponyaji. Nataka nikwambie, kila mtu humu ukimuuliza, unamwamini Mungu? Ndio namwamini, lakini ndani yao hawana neno. Hawa hawamwamini Mungu kabisa. Hawa hawana tofauti na yule jamaa aliyekwambia anakupenda, lakini moyoni alikuwa hakupendi, kwa sababu upendo wa kweli unatoka moyoni. Chochote cha kweli kinatoka moyoni. Huku mdomoni ni kinywa tu, kinaweza kusema chochote. Kichwani, kinywani kinaweza kusema chochote. Umeelewa? Na kupenda, ukweli ni kwamba anaweza kukuua. Na wachawi wamefaulu sana hapo. Wanakukea, wanakufanyia vitu vizuri, kila aina ya vitu. Umeelewa? Lakini I'm telling you, moyoni wanakuchukia, wanawaza, wanatafuta mtego wa kukamate. Unadhani hao wanakupenda? Hawakupendi. Mungu afanyagi kazi na vitu vya kichwani. Ukishindwa kuvihamisha umeferi. Na ngoja nikwambie, na ukifaulu kuvihamisha vikaenda moyoni vinakuwa livi. Ndio maana kuna watu wameharibu maisha yao kwa sababu walifanikiwa kutafakari mabaya. Mimi kiukweli sitaolewa. Kila siku anawaza. Kuna namna ya kutafakari. Usifikiri kutafakari lazima uamue kutafakari. Umenielewa? Kuna wakati unatafakari kwa sababu ya msongo wa mawazo. Na shetani anajua sana siri iliyopo hapo. Anakuletea vitu, unaanza kuwaza kushindwa, kushindwa, kushindwa. Mpaka ile kushindwa inaenda moyoni. Inakuwa roho ya kushindwa. Roho ya kugaili, kwa sababu uliwaza sana kugaili. Roho ya kuzinzi, umewaza sana kuzini, kuzini, kuzini mpaka imekaa kwenye moyo. Baadaye ikikaa tu kwenye moyo inakuja kuwa roho. Yes. Chochote kikikaa sana kwenye moyo kinakuwa roho. Kuna muda ukiwa mtu wa kutafakari neno, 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 neno. Unajua kwa nini dhambi unakuja kuishinda? Kwa sababu lile neno sasa limekuwa roho yenyewe ambaye ndio Kristo. Ndio maana dhambi na kukimbia automatic. Because hiyo ndo roho yako sasa. Wengi tumepanda kushindwa, tumepanda uzinzi kwa sababu tumewaza yale yale. Na remember, njia rahisi ya kupanda vitu kwenye moyo ni kutafakari. Unachokiwaza zaidi ndicho kinahama. Unavyozidi kukiwaza, unavyozidi kukiwaza, kukitafakari, kutafakari, kinaanza kutoka kwenye kinywa chako. Unaposema mimi siwezi jamani, na kesho mimi siwezi jamani, yaani mama yangu anaumwa sana, sijui atapona lini. Mama yangu anaumwa sana, sijui atapona lini. Mama yangu hata unamlaani mama yako bila kujua. Badala ya kutamka neno la ushindi, kila siku unatamka neno la kushindwa, neno la kuyumba yumba, kila siku unatamka maneno ya kutangatanga katikati. Alafu shetani anacheka anasema safi. Ngoja niwaambie, tafakari inaanza. Unaweza kuwa unatamka maneno, unawaza, kwa sababu ulimwengu wa roho mtu anayewaza ni sawa anayeongea tu. Niliwaambia hivi, unaweza ukakaa na watu 200 wote wapo kimya, lakini kwenye ulimwengu wa roho hawa watu wanaongea vibaya mno, wanapiga kelele, kwa sababu ulimwengu wa roho kinachofanya kazi hii usikiwe sio sauti, hadi mawazo yako yanasikika kama mtu anaongea. Tena mawazo yana kelele kuliko kelele zako za mdomo. So kuna watu wamejitamkia maneno, wametafakari ubaya mpaka ule ubaya umeenda moyoni. Umenielewa? Kuna watu wamejisemea kwa kutamka vitu vibaya kila siku, yeye ni hivyo tu. Sijui mimi jamani, nimeshaishiwa mimi, nimeharibikiwa mimi. Jamani mimi ndo bai kabisa, mimi ndo nimekufa, mimi ndo nimekufa. Alafu kuna wengine wanatakaga wahurumiwe. Kwa anataka kuhurumiwa kila siku, anakuwa anasema hii, yaani mimi jamani, hasa wamama hawa. Haya bwana, shazoea sisi. Nishazoea mimi kuachwa, wewe niache tu Baba John. Nishazoea kuachwa mimi, niache tu Baba John. Wakigombana gombana na huyo Baba John, wengine tushazoea kuachwa jamani. Si hatuna kwetu. Kila siku umezoea kuachwa, na uliachwa kweli mara ya kwanza, utaachwa na huyo Baba John. Watu mnafikiri vitu tunaongea tu kutoka kichwani. Utaachwa kwa sababu gani? Wewe mwenyewe si ndio unaandika kwenye kitabu chako. Kwa sababu the more unasema yale maneno, the more unayasema, the more unayasema, unayatafakari bila kujua. Jinsi unavyoyatafakari yanachujwa, yanatoka taratibu taratibu, kwa sababu fahamu na moyo vimeunganishwa. Taratibu na yachuja, kinaingia kidogo kidogo kidogo. Lile neno likija likaingia lote, ushaachwa.
Ikishaingia maana yake ile ni roho ya kuachwa. Tayari ushatengeneza. Hayalikuwa si maneno ya kuachwa, ishakuwa roho. Kwa sababu maneno yoyote yale nyuma yake yana roho. Sasa the more unayatamka unaikaribisha ile roho. Niwaambie, ngoja niwaambie. Shetani, mapepo yale ambayo yapo hayawezi yakaja duniani kama hatujayaita. Naomba mnisikilize leo. Malaika hawezi akaja kama hujamuita. Chana na malaika tuliopewa. Malaika hawezi wakaja kama hatujawaita. Mapepo hayawezi yakaja kwenye ulimwengu wa mwili kama hatujayaita. Roho zote zinahitaji wewe uwape leseni ya kuja hapa kwenye ulimwengu wa mwili. Ni license ambayo unaitoa wewe mwanadamu. Moja ya namna ya kuvuta liroho lolote la giza. Na liroho, maroho ya giza yanajinyambuaga tu. Ukiwa mtu unasema kuachwa, linakuja la kuachwa. Kuna kila aina ya roho. Ukiwa kila siku mimi nakufa tu jamani, mimi nakufa. Mimi nakufa jamani. Unataka wakuhurumia waliopo hapo. Nakufa jamani, nakufa. Ndio maana Biblia inasema, ndio maana Mungu hawahurumiagi watu wanaojihurumia, kwa sababu ukishamaliza kujihurumia si umemaliza. Unataka kuhurumiwa na nani? Ni sawa na mtu anayejisifu. Ukija jisifu usitegemee kupata sifa za mbinguni. Kazi imeisha. Ushamaliza, ushajipa ulichotaka. Ukijihurumia ushajihurumia, huruma zimesha kutosha kwa sababu wewe mwenyewe umejihurumia. Unataka za Mungu wakati tayari umejihurumia. Sasa upo kitandani umelala, jamani mimi nakufa kabisa, nakufa kabisa jamani. Mimi nakufa. I'm telling you, unaita kutoka kuzimu maroho ya mauti au liroho ambalo lipo linazurura zurura huko, limemkamata mtu, limeshamwona kazi imeisha, linakuja. Jinsi tunavyojitamkia maneno kama haya ndivyo tunaita hayo maroho ya giza. Ni kweli mtumishi ataomba, atalirudisha kuzimu, litakaa, litasubiria, kuna siku tena kuna mtu ataliita. Kwa cha kwanza tunaita maroho ya giza, hayo maroho ya kuachwa, maroho ya mauti, maroho ya mateso, maroho ya kucheleweshwa, kwa sababu sisi tunatengeneza mazingira kwa maneno yetu, tunatamka maneno, mwisho wa siku tunayatafakari yale maneno bila kujua, na baadaye yale maneno kwa sababu yanakaribisha roho, alafu ile roho ndio inafanya ile kitu ikakae kwenye moyo. Ile kitu ikishakaa, ndio maana hata kwenye kutafakari lazima Roho Mtakatifu awepo ili asukume yale maneno yaende wapi? Rohoni. Kwa sababu yeye ndo roho, yeye ndo gate pass ya kukupeleka rohoni, yani kwenye moyo. Vile vile unavyotamka maneno mabaya unakaribisha roho ya giza. Ile roho ya giza inayachukua yale maneno inayapeleka rohoni. Si tunaelewana mpaka hapo? Lazima uwe makini na hayo maneno. The more unayatamka maneno unayarudia unayarudia, ndivyo unavyoyatafakari. Na remember, meditation au tafakari ndo njia ya kuhamisha kitu kisicho cha kiroho kiwe cha kiroho pia. Ndio maana hata imani inakuja kwa kutafakari. Umeelewa? Chochote kile ili kiweze kuwa active kwenye mambo rohoni, lazima ukitafakari. Ili uwe na imani. Umeelewa? Lazima utafakari neno la Mungu. Hiyo ni imani kwa Mungu. Lazima ulitafakari neno lake. Ukitaka kuwa na imani, ukitaka kuamini kwamba utakufa, tafakari kufa. Na utapanda roho ya mauti ndani yako. Na utaamini kweli unakufa. Ulikuwa unaamini tu kichwani. Si ulikuwa unasema inakuja kuwa lil. Baadaye ili sasa iwe lil, unaanza kuona kabisa wanakuja watu wanataka kukuchukua. Shetani ashaingilia kazi hapo. Unaota umekufa. Shetani ashaingilia kazi hapo. Kwa hiyo umemkaribisha, umeita. Njia nyingine ya kuita roho kutoka kuzimu au kuita malaika kutoka mbinguni ni matendo yako. Kilichofanya malaika atoke mbinguni haje kwa Kornelio ni kwa sababu ya matendo yake mema. Utakachofanya wewe ili ile ibada aliyoifanya Kornelio ndio ilifanya Mungu akatuma malaika. Ili mizimu, maroho ya giza yatoke huko. The more mnatoa ibada, ndivyo maroho yanashuka yanawavaa wale watu ambao wapo kwenye ibada pale. Nataka nikwambie, kama ukiabudu miungu, ukiondoka uondoki peke yako. Unaondoka na roho zingine. Kwa sababu umeziita kwa njia ile. Umenielewa mpaka hapo? Maana yake lazima ujue imani inakuja kwa kutafakari hilo jambo. Unataka kuamini nini? Sisi tunazungumzia imani katika Kristo. Maana yake lazima utafakari neno la Kristo.
Neno la Mungu. Jinsi unavyolitafakari ndivyo linakuwa roho. Neno likishakuwa roho, my friend, hapo ndo umeamini. Hauamini kwa sababu ni maneno, unaamini kwa sababu ni neno. Yesu anasema maneno niwaambiayo ni roho, tena ni uzima. Ili hayo maneno yaweze kuwa roho kabisa, lazima nyuma yake kuwe na roho ambayo ni Roho Mtakatifu, alafu ayaambatanishe kwenye moyo wako, alafu yale maneno yawe roho. Ukisikia mtu anatamka neno alafu mtu anaanguka, maana yake kuna roho. Lile neno kwanza anatamka, maana yake kuna roho tayari nyuma ya lile neno. Lakini hata yeye lile neno analiamini, ndio maana ile roho inafanya kazi. Utazama toka pepo na halitatoka. Kwa sababu gani? Ni kweli umetamka maneno ambayo ni mazuri, lakini hauna imani kwenye kile ulichokisema, na hivyo Roho Mtakatifu hawezi akafanya kazi. Umenielewa? Kwa sababu ulichokisema chenyewe ukiamini, Roho Mtakatifu hawezi kufanya kazi. Lazima ukitafakari kile kitu, ukitafakari kikae kwenye moyo ili kiwe active kwenye ulimwengu wa roho. Hamna kinachofanya kazi kwenye ulimwengu wa roho kama hakiko moyoni. Hakipo. So ili upokee majibu yako lazima uwe na imani, ndipo utakapopokea. Ili uone matokeo kwenye jambo lolote lazima uwe na imani. Haleluya. Tumekuwa wazuri sana kuwa na imani kwenye mambo mabaya kuliko kuwa na imani kwa Mungu wetu, kwa sababu neno la Mungu tumegoma kulisoma. Hayo mengine unaweza tu ukawa unawaza upuuzi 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 upuuzi, alafu inakuwa roho. Unawaza kuzini kuzini kuzini, unaendelea. Baada ya kumaliza kuwaza unaanza kufanya. Ndio maana Yesu akasema hivi, anayetamani, si ndio? Mtamani mwanamke ni sawa tu na aliyezini. Umenielewa? Kwa hiyo maana yake nini? Anayesema na anayewaza wanafanya kazi moja. Sasa watu wengi tumefanikiwa shetani amefanikisha watu kuwawazia mabaya, kuwazisha wafu, wanakufa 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 wanakufa, mpaka ile kitu inapandwa moyoni inakuwa roho ya mauti. Sasa na wewe lazima ujifunze kuwaza kwenye neno la Mungu kila wakati. Unaliwaza neno la Mungu. Waza neno la Mungu ukiwa unaenda wapi? Huko ndo unatafakari. Waza neno la Mungu. Andika kila siku kama mstari hata kamoja ukienda kazini. Hakikisha unakatafakari, unakasoma unakarudia, unakasoma unakarudia, alafu unaanza kuwaza. Alikuwa anamaanisha nini? Ru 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 ru. Huwezi ukawa the same. Baadaye utaanza kuwa unaona ninavyoongea. Unaona mimi naongea, kuna vitu unaona mtumishi jamani ana lugha mbaya kweli. Sio lugha mbaya my friend. Sio lugha mbaya. Lugha mbaya. It is, ni kuna hatua ukifikishwa huwezi kuwa na huruma hizo za kibinadamu. Hauwezi kuwa na hizo huruma za kibinadamu. Huruma za kibinadamu ndo zimefanya uolewe na huyo mtu uliyemhurumia. Ukafikiri kwa sababu umemhurumia basi atakuheshimu. Sasa hivi anakutesa. Huruma za kibinadamu ndo zimefanya mkalishwa vyakula na hao hao ambao mliwahurumia mkafikiri mnawasaidia. Unyenyekevu wa kibinadamu ni unafiki. Huruma za kibinadamu ni ujinga. Ili uweze kuwa na huruma ya Mungu lazima utafakari, ufike level uwe na mahusiano na Mungu ya karibu kiasi kwamba uwe unawaza kama yeye. Alafu ndo utakuja ushukuru. Haleluya. Huwezi ukafika hatua yoyote ya kiroho kama hujakuwa kiimani. Huwezi ukashinda vita vya kiroho kama hujashinda vita vya imani. Huwezi ukapokea chochote kwenye maombi kama huna imani. Maana yote yanawezekana kwa yule aaminie. Je, unaamini? Kama hauamini huwezi kupokea. Hiyo ni kanuni kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo imani ni mikono ya kupokea. Na ili uamini lazima ufike hatua ujue unachokiamini ni nini. Kwa sababu unataka kupokea kwa Mungu lazima umwamini Mungu. Unamwamini Mungu kwa neno lake, kwa sababu hilo neno ndo yeye. Umenielewa? Ili umwamini lazima ulisome na umjue. Huwezi kuamini usichokijua. Haleluya. Lazima ulisome neno lake na kulitafakari. Bila kusoma Biblia huwezi kuwa na imani. Usidanganywe na mtu. Umenielewa? Na ukikaa lazima ujitahidi. Of course unaweza kupata imani kwa mahubiri yenye neno la Mungu ndani yake.
Lakini mtu ambaye hasomagi Biblia, nataka nikwambie, hawezi kukaa kusikiliza mahubiri kabisa. Hey, ni ngumu kwa sababu kwenye mahubiri kuna neno. Ni ngumu. Huwezi kuwa unapenda tu mahubiri eti Biblia usomaji, kuna shida sehemu. Sababu mahubiri si utaandika. Utaenda kuitafuta ile mistari. Huwezi, kwa sababu hata mtumishi akikusomea utaanza kuandika mistari anavyosema. Utaenda kwenye Biblia kufunua kuangalia hiyo mistari. Haleluya. Haleluya. Hii kusaidie kwanza. Yaani hapa nimeongelea engo, sio tu kupokea maombi uliyoomba, lakini pia nimekufundisha namna unaweza ukatembea na Mungu vizuri. Nimekufundisha namna unaweza ukahamisha mambo, ukahamisha mfano. Kuna muda kwenye kutafakari huwa meditation tunatengenezaga picha. Ukitaka kufanikiwa kwa mfano, si unataka ndoa. Kuna muda kwenye kutafakari unaanza umefumba macho unaanza kutengeneza picha. Familia yako umekaa nao sebuleni, kuna watoto wawili watatu, mnaangalia TV, chumba kizuri, mambo mazuri, mna furaha. I'm telling you, ukiwa una hivyo hivyo kila siku. Kwanza ukitengeneza ile picha itakuwa kila ukiwaza mambo ya familia inakuja ile ile. Ile ile. Ikiendelea kuwa inakuja, endelea tena. Endelea, unakuwa unaongezea kitu, unaongezea kitu, unaongezea kitu. Si kama mnanielewa. Sasa wewe ndugu yangu, kila siku picha inayokuja tu unawaza tu kufa. Ndio unachokiandaa. Picha inayokuja umekabwa. Huyo kwanza anakuaga shetani mara nyingi. Na umetafakari mpaka umempa nafasi, amepata access, ameingia. Ndio maana ni hivi ulianza tu kuwaza, huyu mwanaume atakuja kuniacha mimi. Hiki ninachokiona, atakuja kuniacha. Shetani yuko pembeni anasubiri ufike engo fulani hivi ambapo utafungua mlango. Unajiwazia mabaya, anakuja kuingia. Shetani anaanza sasa kukuonyesha. Inaanza kuja picha. Kaja amelewa. Atakuja awe mlevi huyu. Kwanza muangalie anavyokujibu. Angalia nyumbani kwao. Hata baba yake alikuwa mlevi. Ra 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 ra. Ra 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 ra. Tititi, baadaye shetani anakuonyesha picha umekabwa, ameshika kisu amekukata wewe, unashtuka huu. Hapo ulikuwa wote ni mawazo. Afile unashtuka unasema hapana, nadai talaka. No reason, hakuna sababu, hajawahi hata kukupiga. Ni kwa sababu tu jana mmefokeana kidogo. Nadai talaka, sio hapana, utakuja uniue. Nadhani huwa yametoka wapi hayo? Ni kwa sababu ya tafakari. Imefika hatua ukitafakari sana unafunguaga mlango wa roho kuingia kukupa support. Ukiwaza sana neno la Mungu unafungua mlango wa Roho Mtakatifu kuingia kulichakatua lile neno mpaka liende moyoni. Likishafika moyoni hapa sasa ndo ueli. Yaani hapa ndo linakuwa active. Na wewe ambaye unawaza mabaya likishafika moyoni hapo ndo watakushauri mpaka watasema yatosha. Hapana, mimi naachana naye tu. Ishakuwa roho, naachana naye, naachana naye. Mimi naondoka bwana. Ishakuwa roho. Roho nyingi tulizikaribisha sisi kwa mawazo yetu, tukafungua mlango, kwa maneno yetu tukafungua mlango, kwa matendo yetu. Kuna mtu yeye kazi yake ni kuangalia picha za ngono. Huyu moja kwa moja anafungua mlango wa hizo roho. Jinsi atakavyoanza baadaye anatoka pale anaanza kufanya kinachofanyika. Alafu lile roho linakuja tap, kwa sababu the moment akiangalia kile kitu kila siku lazima unawaza, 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 unafungua mlango. Baya zaidi utafanya, ndivyo ile roho itakuja. Haleluya, haleluya. Rada bahaselira bahanta rabahauske pelira shakatalagada bahaska radeketeliko pariga hasite bedia. Thank you Lord. Glory to God. Haleluya. Mungu akusaidie sana kuelewa. Naomba mjitahidi kuandika. Okay, hii itawasaidia sana. Kwa imani ni njia ya kupokea kokote kule, lakini imani pia inaweza kukufanya uwe mtu wa aina fulani. Si ndio? Nimekwambia kukua kiroho au kuanguka kiroho inategemea na nini? Na imani ulionayo. Na ili uamini sawa sawa, lazima ujue makini sana na nini unawaza, nini unaongea, nini unaangalia, nini unasikiliza. Lazima uwe makini, kwa sababu hivyo vitu ukianza kuvifuaza sana, Kuvisema sana vinaanza kushuka kwenye moyo wako, vinakutengenezea imani hiyo. Umenielewa eh? Lakini kama unataka kutembea na Mungu, lazima utafakari neno lake, ili sasa imani kwa Mungu iongezeke. Kuna imani juu ya mauti kwamba nitakufa. Ndio maana unawaza utakufa, unatengeneza imani, unajiaminisha wewe mwenyewe kwamba nitakufa, na tayari kwa sababu unaamini utakufa, unakuwa tayari umepanda roho ya kufa, ya mauti. Kuna watu wanaamini hawataweza kwenye issue fulani, kwenye biashara. Mimi hiyo biashara si hii biashara kwa kweli mimi nimeshindwa. Hii biashara nimeshindwa leo, nimeshindwa kesho, nimeshindwa. Hamna wateja, nimeshindwa, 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 nimeshindwa. Na shetani anakaa tu pembeni. Hey, anataka afike kwenye kuna threshold, ukifikaga ndo ule mwanya unafungua. Ni sawa na mtu wa hasira. Unajua ukianza kukasirika mwanzoni, shetani anakuwa anajaribu kuingia anashindwa kwa sababu hujafika kiwango cha ile imani yako kushuka kabisa chini. Kwa hiyo the more natamka, natamka, tamka. Remember, yani kiwango chako cha imani ndio kitaamua shetani aingie au asiingie. Ukiona umefungwa na shetani, maana yake ni kwamba alifanya kazi ya kushusha imani yako. Anashushaje? Kwa kujitamkia hayo maneno. Kwa sababu hayo maneno ni kinyume na neno la Mungu. Biblia inasema na aliye dhaifu aseme ni hodari. Wewe kila siku mimi dhaifu, mimi dhaifu. Kasoma Yoeli 3:10c. Maana yake yoyote anayefanya kinyume na neno la Mungu anashusha imani yake. The more unashusha imani yako, the more unafungua mlango wa adui. Haleluya. Hautapokea ambacho haya. Wewe sasa ushasema kwamba mimi biashara nimeshindwa, alafu unaenda kupiga magoti. Mungu naomba uniinue kwenye biashara. Unasema kitu ambacho ni kinyume. Yaani wewe umetoka kupinga neno la Mungu, alafu unaenda kumwambia, si inaonyesha kabisa ndio huna imani. Huwezi kupokea. Imagine mtu umetumia muda mwingi, kila muda unawaza tu. Mwingine kabisa anatoka kwenye maombi, ametoka kuombewa, umeombewa, mtu kamaliza pale, alafu namwambia mtumishi utaendelea kuniombea, wewe tayari hujapokea. Hujaamini lile neno la Marko 16:17. Na ngoja nikwambie, utakuwa hivyo, utakuwa unaombewa alafu unasema utaniombea tena, kwa sababu umegoma kusoma neno la Mungu, huna imani. Unafikiri eti imani ni maumivu yameisha. Haiko hivyo. Niliwahi kuwapa ushuhuda wa mama mmoja alikuwa na pneumonia. Kaombewa tu nguvu kaona imeshuka, bado amelala kitandani kashinda. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu anasema nimepona. Wanamwambia madaktari nini? Nimepona. Anawaambia kila siku hali yako ni mbaya, nimepona. Siku ya tatu jioni huyo mzima akasimama. Hawakuamini, akamwambia niruhusuni niondoke. Umenielewa? Hiyo ndo imani. Imani huponya kabisa. Imani. Maombi yoyote yasiyo na imani hayana matokeo. Maombi yoyote yasiyo na imani hayana matokeo kabisa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Marko 11:24 utagundua kitu kimoja. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Unaelewa? Aminini ya kwamba mnayapokea. Mnayapokea that time, manake sasa hivi mnayapokea muda huo, nayo yatakuwa yenu. Mnayapokea, yaani muda unaoomba amini kwamba ndo unapokea. Gepo kati ya hivyo vitu kudhihirishwa kwenye mwili ndo process ya kuhamisha rohoni kuja kwenye mwili, ndio hapo yatakuwa yenu. Sasa wewe unamaliza kuomba, kwa mfano ulikuwa unaomba maombi, labda unataka, labda unaomba unaombea ndoa yako, si ndio? Alafu unamaliza tu, ndani yako unawaza ila bana mimi siolewi, nitaolewa 2030. Unategemea kupokea? Shakataa. Wewe mwenyewe umekataa, hautaki. Kuwa makini sana reaction ya kwanza baada ya kumaliza maombi.
Mara nyingi shetani anaingiaga hapo kuharibu imani yako. Umetoka kuomba kitu fulani, ila maombi haya makubwa, sidhani kama Mungu atanisikia. Umetoka kuombea unamaliza tu, ila bado nasikia kiuno jamani, inabidi aje aniombee tena. Wewe ushaakili kwamba hujapona. Unafikiri watu wanapona kwa sababu hawajasikia maumivu? Hapana, kwa sababu wameamini kwamba wamepona ndo wana, kwa sababu swala sio kuyasikia au usipoyasikia. Kitu cha kwanza kinachokuja kichwani mwako, ukishindwa kukishinda kwa vita ya imani, rohoni umeshindwa. Haleluya. Mimi naomba niishie hapa, nisiseme sana. Lakini kama umenisikia vizuri, utakuwa umepata kitu ambacho kitabadili maisha yako. Na by the way, huwezi ukaendelea kuwa hivyo ulivyo. So lazima uamini umepokea kabla hujapokea. Hiyo ndo imani. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Usisubirie kuona eti ndo uamini. Hiyo sio imani, huo ni utomaso. Haleluya. So ili tupokee lazima tuamini tunapokea. Yes. Ndio Yesu anasema kwenye Marko 11:24. Ndio maana unakuta Yesu walikuwa akienda hata kumwombea mtu, anasema amekufa, anasema hajafa, amelala. Kwa sababu kitendo cha kukubali amekufa ni kukosa imani. Kama amekufa maana yake wewe una sio, unanielewa mpaka hapo? Yes. Ndio maana hupaswi kukubali kushindwa. Yaani mpaka last minute. Usikubali kusema nimeshindwa, hapana. Na ngoja nikwambie, imani sio future tense. Imani ni present tense. Kupigwa kwake sisi tumepona. Ile ndio imani. Lazima ujitamkie, nimepona kwa jina la Yesu. Mimi si mgonjwa tena. Sio nitapona. Hayo ya nitapona mwachie Mungu. Wewe amini umepona. Radiba haske felida hanta. Nikutakia siku njema, endelea kujifunza na Mungu akubariki sana.